Deni la familia limeniponza mimi, naumia, omi nalia sana. Deni la familia wote wamenikimbia, deni la familia wote wamenikata. Nishapoteza mume, mume wangu kanikata, maana siku hizi nyumbani hataki kulala. Kwa sasa nilipo mimi nashinda kwa mama, napatwa na mawazo yananisu.
Sasa mke wangu, kwa kuwa sasa hivi hali imekuwa ngumu na mambo yani kila siku ya Mungu yanazidi kuwa yanaenda ovyo, na mimi naishia kupata hela ya bosi, na mwenyewe ulikuwa unajua kabisa ile pesa ambayo ulitoa kwa ajili ya kwenda kumtibia mama ndio ilikuwa inatusaidia. Kwa hiyo mambo yamekuwa yani ovyo ovyo. Sasa hivi shughuli imekuwa ngumu. Sasa mimi nilichokiamua mke wangu, kwa sababu mambo yanaenda ovyo, naona kabisa hata kodi pia inakaribia ya hapa. Kwa hapa mimi ambacho nataka nifanye, nimpigie simu mama. Nitakapompigia simu mama nimwelekeze nitakachokifanya mke wangu, hivi vitu nitakiwa navirudi kwa mama, na wewe pia uende nyumbani. Sijui unanielewa. Mambo yakaa vizuri, nitakuja kukuchukua. Kwa hiyo tutakaa hata sehemu nyingine, hata kama tushapanga tutakaa sehemu nyingine, haina shida. Acha kwanza tufanye swala hili la huyo muda.
Mume wangu, kwa hiyo unataka nirudi nyumbani? Usifanye hivyo, usifanye hivyo mume wangu, usifanye hivyo nakuomba. Yaani sijui hata niseme.
Mke wangu, yaani hatuna budi, nitakiwa hiyo hivyo tu, si unanielewa? Tutaumbuka hapa jamani. Ndugu zangu, shemeji na ndugu yangu Machira, kikao hichi jamani cha dharura nimewaiteni hapa pamoja mimi na mke wangu hapa ni kwa ajili ya mpate taarifa kidogo. Siku hizi za karibuni mke wangu ataondoka, ataelekea kwa mama yake, maana ataenda kukaa huko kwa mama yake, na mimi pia sitokaa siku nyingi, itabidi nitoke. Kuna sehemu naelekea kwenye mizunguko yangu, kuna baadhi ya mission nimepata, kwa hiyo nitakuwa huko. Kwa hiyo maana yake kifupi, tutatoka hapa. Maana yake nikaona sio vyema kama tutapoteana hapa, mtaona kimya. Najua wewe ni rafiki yangu, umekuwa kama ndugu sasa. Utakuja kunilaumu hapo baadaye kwamba ndugu yangu hakuniambia, shemeji simuoni, rafiki yangu simuoni, chumba naona kipo empty hapo, hakiko na vitu, sijui kahamia wapi. Sasa mimi sitaki maswali kuambiana tena kwenye simu. Sijui mnanielewa eh? Kwa hiyo yani ndio taarifa iko hivyo. Mimi sitakuwepo, nitatoka, mke wangu ataelekea kwa mama yake huko, ataenda kuishi huko, na mimi kuna mission nimepata huko mbali, nitakuelezea tu ndugu yangu, ila kwa sasa tuache tuuelewa hivyo, ila nitatoka. Kwa hiyo maneno yangu mafupi ndo alikuwa hayo, ndugu zangu.
Wewe da pili ndo unaondoka kweli? Haya bwana, takumisi sana.
Milima hakutani, binadamu hukutana. Tutaonana.
Sawa.
Sawa, nimeipokea hii taarifa, lakini unajua kwanza ulivyokuwa rafiki yangu ni kama msiba hivi, kwa sababu mimi na yeye tumezoeana sana.
Tumekuwa marafiki zaidi ya ndugu. Unajua marafiki mkikaa muda mwingi mnakuwa kama ndugu. Ah, na mimi maisha yani kutafuta. Kwa hiyo hata mimi nikuja kutafuta nikaja kukutana na wewe, ndio chanzo cha urafiki. Chanzo cha urafiki mimi na wewe. Ah, na mimi sisi binadamu tutakuja kukutana hapo mbele, kwa sababu utakapopitia wewe na nitakapopitia mimi huko mbele siwezi jua. Ah, Mungu tu awatangulie kiukweli. Shemeji, sina cha kusema zaidi ya kuambia Mungu awatangulie,
Amina.
kwa sababu nilishawazoea na nitawamisi sana kama mtaondoka. Eti kama mtaondoka, hadi ndo mnaondoka. Shachanganyikiwa, si unajua tena. Ndugu yangu Jenda hapa, huyu rafiki yangu sana huyu. Yaani sidhani kama wakati huu kama nitapata rafiki kama huyu. Kwa kwenye maisha yangu maanake changu chake chake changu mimi.
Changu changu au chako chako.
Hivyo hivyo unajua mwenyewe. Unajua tena.
Basi bwana ndugu yangu. Mimi ndo hivi.
Sawa ndugu yangu, lakini kiukweli nitakumisi sana.
Usijali, haya maisha tu ndugu yangu. Sawa. Mimi nipo, mbona sifariki babu? Mimi nipo.
Hilo ni jambo lingine. Naweza nikafariki hata mimi utaniona hapa.
Kuzika.
Nizike kati kutakuwa upo.
Njoo kwa njoo.
Uwe naye nini tena jamani? Eh? Wewe mbona sikuelewi? Kwanza umekuja na mabegi na mizigo kibao pale. Kuna nini? Umefukuzwa kwenu?
Ndio nimerudi nyumbani.
Sasa kama unarudi nyumbani ndio nitoe mimi huku nje. Hapa si nyumbani kwako, kwa kuna mtu anazuiwa kufika hapa? Ah, hebu niache bwana nikafanye shughuli yangu. Wewe vipi? Haya, ongea ya shida yako.
Nikwambia nimerudi nyumbani ndio unielewi au?
Hmm? Mimi sikuelewi kwani umerudi? Sisi umerudi. Mimi mbona nashinda kukuelewa, basi nifafanulie.
Ndio nimerudi nyumbani. Sihitaji
Sawa basi karibu. Sasa kwa nini sio unanitoa mimi nje unanitafuta hivyo? Na unajua kabisa pale mimi nilikuwa nampikia mgonjwa.
Nimesikia dadangu, nikwambie. Nimekuvuta huku nje, nilikuwa sitaki mama ajue chochote kinachoendelea kuhusu mimi. Umenielewa sijui? Umenielewa?
Mimi nakuelewa, afu naendelea kusikiliza.
Iko hivi, ulichokitafuta umekipata, sawa? Tulichokipanda kimekua. Kwa sababu ya zile hela ulisema nakupigia kelele, mume wangu kasema ana hali ngumu, kaniambia nirudi nyumbani mpaka atakapokuwa sawa ndo aje anichukue. Unavyohisi mwaka gani, lini, saa ngapi na dakika ngapi, haieleweki.
Sasa hapa nje, alafu watu wengi wanapita, tena tukaongee basi huku ndani.
Haina haja ya kuongea tena dadangu, nilichokizungumza, nilichokwambia kinatosha, na ndo iko hivyo.
Pole.
Sio pole.
Pole.
Asante sana dadangu.